Kunyonyoa hizo nywele zako Nizing'ote.
Usimpige.
Hivyo unanijua vizuri.
Subiri kwanza, bibi mkubwa vibaya.
Kwa hiyo unaniongopea mimi wewe?
Subiri
Wewe unaniongopea?
Au usimpige bwana.
Yaani mimi nakupiga simu zangu mpaka nikurekodi.
Subiri, au
Bafu, unafanya mimi unanisingizia?
Usimpige.
Subiri basi.
Usimpige, tunazungumza.
Mpaka kwa wazazi wako. Shuka ndani ya pikipiki. Shuka.
Shuka, shuka, wewe shuka tu Masai. Ngoja ashuke taratibu. Shuka, shuka kwanza, shuka Masai. Shuka, sasa mdondosha vitu. Yes, it's me Zompa again jamani, leo niko Tegeta wanapaita mageti mawili. Kushoto kwangu jamani, niko na mama yangu, dada yangu ameniita. Amenipigia simu jana bwana Zompa, mimi na changamoto yangu, nimefuatilia video zako, nimeona wewe unaweza kunisaidia. Kwa hiyo mimi leo nimemtimbia hapa mama yangu na share na nyinyi tumsikilize, tujue bi mkubwa ana changamoto gani na tujue tunafanyaje, tunamsaidia vipi. Bwana, nikuvalishe maiki hapa. Habari?
Salama, vipi hali?
Ah, fresh. Uko poa kabisa.
Ah, mimi niko poa, namshukuru Mungu. Sijui wewe na kazi yako.
Ah, mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Basi mimi nafikiri uweze kutuelezea kwa ufupi kwamba changamoto yako imekaa kaa vipi na pia mimi niweze kujua na kusaidia kwa namna gani.
Mimi bwana, changamoto yangu kubwa inayonisumbua. Kuna kijana anaitwa Masai.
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 Ndio.
Kampa mimba mwanangu.
Kampa mimba mwanao.
Na baada ya kumpa mimba kakimbia mwanangu. Katika kumbana kaniambia aliyempa mimba ni Masai na namba zake za simu kanipa.
Masai.
Lakini Masai huyo kila nikimpigia simu mimi ananijibu fucking fucking kama anijui. Kila nikimwambia na kuhitaji uje hapa nyumbani ananijibu ovyo.
Samani, huyo Masai nataka nijue kama ni Masai Masai kweli au Masai tu jina.
Masai jina, yani ndio wale wamezoea kumuita hivyo.
Ah, unaweza kumuita Masai.
Huyo Masai ni dereva wa bodaboda.
Ah, boda boda.
Ehe. Ule juu. Sasa shida yangu kubwa nilotaka unisaidie. Uchunguze huyu Masai. Hicho kijiwe chake. Umchunguze. Ukishampata tu uniletee hapa.
Ah, we namba zake za simu unazo?
Nazo.
Na hicho kijiwe chake kiko mbali sana na hapa?
Sio mbali sana, lakini juu kidogo kule.
Wewe anakufahamu?
Mimi anijui na wala hapa hapa juu.
Ah, ila kwenye simu tu ushawahi kuongea naye.
Nishawahi kuongea naye mara nyingi.
Ah, mwanangu geni tumfanyeje huyu mwanangu? Tumvute huko huko. Tumvute huko huko eh. Sasa huyu kwa sababu hapa hapajui. Kwa mimba ameikataa.
Mimba kaikataa. Na kaikataa kwenye simu kwa sababu mimi baada ya mwanangu kumbana ndo aliponipa namba, aliyenipa mimba ni huyu. Lakini mtiaji mimba ananijibu vibaya na ningali nimejitambulisha mimi ni mzazi wa mwanangu Yuhaina, umempa mimba ndio, lakini bana na mabwana wengi sijui nini, huyo mwanao muuni sana kiasi ambacho sijapendezewa.
Ah, kwa hiyo anakujibu dharau yani kwa kifupi. Na unachohitaji yeye afike hapa.
Hapa.
Afa akishafika hapa ndo yafahamike kwamba inakuwaje kuhusu hiyo mimba. Si ndio?
Nataka nijue mbivu na mbichi hapa.
Ah! Haya. Watilie minamba hiyo mwanangu. Tutilie minamba huo. Hapo tugusie minamba hiyo. Eh, namba zake umekalili?
Nakwambiaje, yani hizo namba mpaka nimezishika kichwani wangu.
Kwa nini umezishika? Eh, kwani una hasira naye? Eh, unajua utakuwa nazo hata kwenye karatasi jamani.
Yaani mimi siwezi kuenda kwenye karatasi. Yaani namba zake mpaka nimezishika kiasi ambacho nampigia kila wakati.
Ah.
Haipiti siku lazima nimpigie.
Sasa ngoja tumpigie hapa. Masai eh?
Masai.
Sawa. Hapa ndo nani mageti mawili.
Hapa mageti mawili.
Sawa. Jamani, kama tulivyomsikia hapa mama yangu changamoto yake, basi mimi ngoja nimpigie simu Masai tuweze kumvuta hapa hii aje atueleze hatima hiyo mimba ni nini na tujue tunafanyeje. Kwa mimi nampigia simu Masai kwa tumsikilize hapa. Inaita simu jamani, inaita. Inaita. Masai wa Masai wanakuwa wabishi, nastuka kusikia Masai nikajua Masai mwenyewe. Sema hapa tunakuja. Halo?
Hello.
Eh, inakuwaje?
Fresh vipi?
Ah, fresh kama kawa.
Kama kawa
Naongea na Masai Boda.
Eh, nani namba ngeni?
Ah, mimi naitwa Abu mwanangu. Sasa ujue nini?
Eh.
Nimepewa namba yako hapa na mshikaji mwanangu na bi mkubwa wangu hapa anataka afikie Mwenge hapa. Kwa hiyo niko na nani mageti mawili hapa.
Ah, mageti mawili hapa.
Eh, luka hapa chapu mwanangu, mrushe bi mkubwa Mwenge, maana mshikaji ndo kanipa namba zako hapa.
Ah, kwa mageti mawili kama unaingia mtaa wa chini hapa.
Eh, hapa hapa ukifika mageti mawili tu hapo unanikuta. Niko naye hapa.
Ah, ina no.
Ah, unakuja sasa hivi?
Eh, dakika huo tunatoka hapa kijiweni.
Ah, poa poa.
Poa. Ah.
Oa, Masai anakuja jamani. Hapo kiwa hivi Masai anakuja. Ah, mama lakini sio Masai mwenyewe, Masai wale wa Yerusubai sio yule, huyu ni Masai jina.
Huyu Masai jina.
Basi
Ninapojua mimi sasa sijui kama kabila lake ni Masai, hiyo anajua yeye Mungu wake.
Keni, unaweza kuyakwepa mapanga na marungu ndugu. Maana Wamasai wale bwana. Eh, mimi kuja hapa Masai Yellow Subai anachomoa masime hapa.
Mimi hapa hata
Unasema tuko vizuri, tuko vizuri. We Keni, shuti kila kitu. Shuti kila kitu hata akiwa Masai mwenyewe.
Shida yangu tu.
Eh.
Nataka nijue mimba mwanangu anailea kwa muundo gani.
Amesema anakuja, sisi sio mbali. Naona bodaboda inakuja, ndo yeye yule. Ndo yeye. Wewe hakujui?
Mimi anijui.
Eh, huyo hapa. Oya, mulike yule kule anakuja. Asigundue kama tunashoot. Asikugundue. Oya, anakuaje? Kama kaa. Ah, unyama mwanangu.
Nyie ndo mmeniita?
Ah, ndo mimi nimekupigia mwanangu. Inakuwaje?
Ah, fresh.
Unyama kama wote.
Ah, safi.
Da, kweli mwanangu. Sasa ya mimi ndo nimekuita mwanangu. Mimi ndo nimekuita hapa mwanangu, na kipengele hapa.
Ah. Kamera afu nani hizo nini kinaendelea?
Ah, kuna kipengele tu kidogo nitakimalizia hapo, achana masuala ya kamera, unaogopa kamera Masai.
Ah, lazima niulize, ndio ya Tanzania
au sio? Kwa unashangaa kwa nini ile watu wanakuchukua mavideo nini afu uelewe.
Alafu kama hivyo mwamba hivyo sielewi.
Sasa sikia, mimi hapa nina changamoto ndogo tu, nataka tuzungumze kidogo. Kwanza sogee kwa hapa hivi barabarani. Huyu abiria huyu hapa, ila kwa tusogee kwa hapa tuzungumze kidogo afu si unajua tena. Mimi nasikiza sikiza changamoto za bodaboda na nini. Mtanzania mimi nisimame kwa hapa. Hapa hapa. Sasa swala zima liko hivi. Tunazungumza, tunapiga tu story.
Kubwa kwa funguo tena.
Ah, huyu ana shida, huyu ana shida. Huyu si ndo abiria yako mwenyewe ana shida. Mama, sijui ujitambulishe kwanza na nia kufahamu ili tujue tunafanyaje.
Wasije kama mambo haya mambo ya utekaji.
Ah, huwezi ukatekwa bwana, mtu anatekwa kuna chukulia video barabarani hapa anakuteka nani?
Hamna. Kweli lazima niulize kwa sababu huwezi kuchukuaje funguo sasa.
Watu msikize bibi mkubwa. Mama karibu.
Asante. Mwanangu, kwanza pole na majukumu. Mimi naitwa Hudi Hudi. Nilihitaji kukuuliza kidogo. Unamfahamu msichana anaitwa Yuhaina?
Yuhaina unamfahamu Yuhaina?
Sijajua sasa Yuhaina yupi, maana unajua wako wengi.
Wewe unamfahamu Yuhaina yupi?
Ah, Yuhaina mimi kwa kweli simfahamu.
Usijizime data. Yuhaina huyo huyo unamjua wewe, unamfahamu?
Masai fupisha bana, mambo yasiwe mengi, mambo yasije yakawa ya marefu. Kama unamjua Yuhaina unasema namfahamu Yuhaina hivi
Unasikia brother, mimi naongea kweli. Mimi kusema kweli Yuhaina anayemsema yeye mimi simfahamu.
Wewe unamjua yupi?
Maana Yuhaina wenyewe mimi nabeba abiria wengi. Mimi boda boda nabeba abiria wengi.
Lakini kuna Yuhaina ambao unamfahamu.
Ah, Yuhaina hapo mwanangu hapo kweli. Yuhaina.
Huyo huyo unayemfahamu kichwani kwako Yuhaina. Au labda ana jina lingine ambalo anajiita.
Jina hilo hilo analolijua yeye Yuhaina.
Labda unaweza kanielezea kidogo Yuhaina huyo kwa.
Ah, nikuelezee. Yuhaina ni mwanangu mimi.
Ndio.
Na wewe namba zako kila siku napiga unanijibu vibaya. Umemtia mimba halafu hutaki kuhudumia. Ushamjua wewe Yuhaina?
Huyo kama namjua hivi.
Kama unamjua au unamjua, maana bi mkubwa ameshakuelekeza wewe umemtia mimba na simu huwa unapiga unamjibu vibaya bi mkubwa. Kwa hiyo Yuhaina huyo ndo yeye anamzungumzia. Umeshamfahamu?
Mimi nishamfahamu. Sasa
Sasa kama umeshamfahamu imekuwaje? Tueleze na sisi tujue, maana mpaka unapoona tumekuja hapa tupo kwa ajili yako. Tueleze na sisi tujue.
Mimi kwa bi mkubwa alikuwa anampigia simu, lakini sasa bi mkubwa maongezi yake ndio kunaongeza Kiswahili vilikuwa vinapishana. Umeona? Kwa sababu Kiswahili vilikuwa vinapishana ndio maana unakuta vitu kawa kama kashikashi, mambo yakawa hayajaenda kama vizuri.
Kwa hiyo haina, lakini alikuwa kweli ni mpenzi wako?
Yeah, alikuwa mpenzi wangu. Yeah.
Na kweli umemtia mimba?
Aliniambia tu ana mimba, sijajua huko sasa alipo sasa maana
Yaani alikwambia tu ana mimba kwamba ya kwako au mimba ya nani?
Yeye aliniambia mimba ya kwangu.
Alafu ukachukua uamuzi gani baada ya kuambia mimba ni ya kwako?
Ah, kusema kweli mimi nikawa sijafuatilia sana. Umeona, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na mambo mengi, alafu mwenyewe unaona kama hivi muda wote chaka mchaka.
Au unaposema mambo mengi kivipi? Mambo mengi unamaanisha nini? Kwa mambo mengi yuko busy au mambo mengi kivipi?
Yuko busy. Yuko busy.
Kwa hiyo baada ya kumtia mimba mwanangu ndio umeanza kuwa bize. Ila mwanzo wakati unamchukua mnapelekana nyumba za wageni, bize ulikuwa hauna, si ndio? Sasa leo Masai, nataka mguu wako mguu wangu mpaka kwa wazazi wako. Shuka ndani ya pikipiki. Shuka.
Shuka, shuka, wewe shuka tu Masai. Ngoja ashuke taratibu. Shuka, shuka kwanza, shuka Masai. Shuka, sasa mtadondosha pikipiki.
Weka on stand bro. Weka on stand. Mimi nashuka.
Taratibu, taratibu.
Masai, umeingia choo cha kike na sio cha kiume.
Unasikia? Tuzungumze.
Choo kingine.
Tuzungumze kwanza, mimi niachie sasa, niachie. Tuzungumze.
Na tusipigane, tuzungumze taratibu, tujue.
Sasa blaza, si ungeniambia tu mwanangu.
Sawa.
Sisi kama wanaume tukamaliza.
Sasa mimi nimeitwa, mimi sielewi chochote ndugu.
Tungeongea sisi kama wanaume haya mambo tukamaliza.
Mimi sielewi.
Haya mambo si cha kuongea cha wanaume wala cha wanawake hapa. Hapa uko na jike dume ndio mimi hapa.
Sasa sikia, ili mambo asiwe mengi, wewe msikize bibi mkubwa anasemaje, tujue tunamaliza vipi.
Nahitaji mguu wangu, mguu wako wewe, kwa wazazi wako na mwanangu mpaka kwa wazazi wako. Na ukimaliza hapo ndoa ya mkeka inafungwa leo leo. Unalea mzigo wako mwenyewe, nilee mtoto, nilee na mimba yako kwa wewe, alafu nakupigia nijibu mimi vibaya.
Mimi sijakujibu mkubwa, sijakujibu vibaya.
Kwa hiyo unaniongopea mimi wewe? Wewe unaniongopea?
Au usimpige bwana.
Yaani mimi nakupiga simu yangu mpaka nimekurekodi.
Subiri, au
Babu, una maana mimi unanisingizia?
Usimpige.
Subiri
Usimpige, tunazungumza.
Weka. Mimi nalifanya mpuzi, nitakunyonyoa hizo nywele zako.
Usimpige.
Nizing'ote. Hivyo unanijua vizuri.
Subiri kwanza, bibi mkubwa, mimi ngoja nikwambie kiukweli. Mimi ngoja nikwambie ukweli. Kwanza mimi wazazi wangu hapa hawapo, wako mkoa. Umeona? Wazazi wangu mimi wako mkoa.
Kwa hiyo mimi ulipokuwa unanijibu vibaya, ulikuwa unajua kama mimi ni mzazi? Ulikuwa unajua?
Alikuwa ananiambia kama anaishi na mama yake huku. Kweli.
Wewe unasingizia wewe?
Ah, sisingizii kweli kweli.
Kweli bwana, wewe.
Mimi brother, mimi naongea ukweli, msaidie basi.
Alikuwa Alikuwa kwambia kama yuko na mzazi wake.
Msaidie.
Ngoja Sikia, usimvute kwanza.
Na mimi namba yako alinipaje?
Usishuti basi.
Subiri.
Nitakuogesha kwenye maji.
Ah, usimfanyie hivyo bwana.
Nitakuogesha.
Sikia.
Wewe
Wewe kubali, kubaliana kubaliana na bi mkubwa.
Basi brother asishuti. Mwambie brother asishuti basi.
Hapa pikipiki lako halali yangu na aliuza leo. Mimba niliyoanza kumhudumia mwanangu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo miezi 5. Ndio fidia ya hiyo pikipiki.
Mimi sio yangu.
Hicho kitu cha kwanza. Utajua mwenyewe ukalipe nini.
Brother.
Kitu cha pili, mguu wako mguu wangu mpaka unapokaa.
Ona kaa.
Ndoa ya mkeka unafungwa leo.
Ona kaa.
Nakaa huko juu huko.
Sehemu gani?
Nakaa huko juu huko.
Yaani unakaa kwenu au kwako?
Hapo nimepanga tu, niko na blaza, tunaishi wote na blaza.
Kwa sababu bi mkubwa anataka tuende wapi sasa? Tufanyie.
Uwe anasema na blaza. Wewe una blaza?
Ila sasa hivi Kaenda kazini sasa Kariakoo kule.
Blaza yako tunampatia. Kazini kwake wapi? Yaani tunampata saa ngapi?
Mimi akirudi tu mimi nitamwambia bi mkubwa akipiga
Wewe unaleta mimi upuzi. Yaani akirudi utaniambia kama ulikuwa unajua kwani usiniambia toka mwanzo?
Sikia.
Hamna.
Kwani usiniambia toka mwanzo? Nitakushindilia za meno.
Sikia sasa, kwa hiyo blaza yako tunaweza kumpata.
Blaza mwambie basi asishuti.
Ah, wewe sikia, huyu achana naye. Mimi siposti kokote. Nataka wewe tujue tunamalizaje hili swala kwamba blaza yako tunaweza kumpataje, tuzungumze kwamba je, mimba utaikubali kuilea wewe na blaza yako, kwa sababu mlichokifanya sio kitu kizuri. Bi mkubwa ana uchungu ule mwanae. Unaweza kuona kama anakuonea, lakini bi mkubwa ana uchungu, yule ni mtoto wa kike. So wewe angalia mpaka sasa hivi anasumbuka, anakuja anahangaika na nyinyi mpaka huku sasa hizi mchana ingekuwa nyumbani katulia. Ila kwa sababu yenu. Sababu bibi mkubwa, mamangu sema kitu kimoja. Hili swala tayari limeshatokea. Yaani hawa tayari washafanya mistake tayari.
Kwa mimi tunaweza tukapigizana kelele, tukasumbuana, tuka nini, huyu tuweze tukampiga, lakini pia tusifikie mwafaka. Ushansoma? Mimi nina imani kama kweli anajielewa. Ushansoma? Huyu leo tukutane na blaza yake, ushansoma? Tumekubali kuilea mimba?
Eh, mimi fresh nitamwambia blaza tuna nini.
Bi mkubwa nani unataka tumuozeshe mtoto?
Yaani ndoa ndio naitaka.
Ndoa vipi? Unamuoa wewe mwanamke? Ndoa ya Kiislamu, maana yule ni Muislamu. Wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Wewe Muislamu. Kwa bi mkubwa masuala ya ndoa yatakuja. Unasoma.
Ila bila msikitini ndo muda kidogo sijaenda.
Sawa, hayo masuala yatajulikana. Kwa hiyo hapa mimi ninachokiomba tuzungumze kwamba je, huyu ameshakubali kwamba ataihudumia hiyo mimba? Unasoma.
Mimi niko tayari, mimi niko tayari.
Huyu hapa bwana usikimbie.
Mimi sikimbie.
Usikimbie.
Niachie blaza. Watu wakipita kama hivyo
Ah, sio kwamba tunamalizana hapa, usikimbie kwa sababu ukikimbia bi mkubwa ameshaniambia oh, sijui tumloge sijui hivi na hivi, ikiwa sijui mimba wewe bwana utakuja kukutana na matatizo, wengine hawajaribiwi. Kuna familia nyingine hazijaribiwi. Kwa mimi hapa nafanya kukusaidia wewe. Kwa mimi kama nakuamini na kuwekea wewe mzamana, afu tena dakika mwisho ukikimbia tunakutafuta tukupati, hiyo sio njia. Unasoma?
Mimi nimekuelewa.
Shukuru Mungu bi mkubwa muelewa kwamba amekwambia tufanye nini? Tuzungumze familia, wewe hudumia mimba yako ile pale ili yeye mtoe kwenye huo mzigo. Unasoma? Kwa jioni wewe kwa kina Yohana unapajua?
Tena nafahamu.
Unafahamu? Ehe, kusomba ile kutokea hapa, si ndio?
Sio mbaya.
Ehe, sasa wewe jioni, si ndio aje, si ndio?
Aje jioni na huyo kaka yake.
Jioni na kaka yako njoo kwa kina Yohana. Mimi nitakuwepo pale.
Sawa.
Njoo kwa kina Yohana pale tuzungumze. Tujue tunalimaliza vipi hili swala.
Sawa blaza.
Usipokuja mimba inahama, inarudi tumboni mwako na haitoizaa.
Mimi na imani atakuja.
Nitakuja.
Mimi na imani atakuja. Mgee tu funguo yako. Kwa makini mwanangu, vitu kama hivi ujue familia yenyewe sasa kujaribiwa. Vitu kama hivi mwanangu, vitu serious. Ni mkubwa na uchungu. Unaweza kuona kama nakuonea lakini ni mkubwa na uchungu. Wewe jifikiri kamlea binti yake toka mdogo mpaka anakuwa namna gani, wewe unakuja kumletea masiara.
Wewe hata hujui mtoto nimemlea bana baba au wana. Hujui hata mtoto wenyewe baba yake naye anahudumia hudumii. Shika funguo yako.
Kwa Masai usije ukazingua.
Fresh, mimi nitakuja.
Sasa usije afu uone mimba kama ijama.
Nitakuja hiyo jioni.
Jioni.
Namba yako sio unipigia, mimi nitaisave.
Haina noma.
Eh, nitakupigia nitakuja.
Poa. Basi poa, haina noma.
Haya, poa, haina noma.
Poa, makini mwanangu, zingatia mwanangu. Sawa.
Sawa.
Kwa mwanangu Keni. Ah. Kwa hapa sasa cha kufanya. Ama cha kufanya hapa, afu mic yenyewe imezima jamani. Hivyo hivyo sauti utaisikia taratibu taratibu. Cha kufanya ngoja tumsikilizie. Mimi na imani yeye atakuja. Cha kufanya jioni msikilizie. Kama atakuja, mama hapa nilikuwa na kipengele kingine. Kwa hiyo kama atakuja utazungumza naye, lakini kama kuna mazingira ataenda tofauti utanijulisha.
Sawa. Mimi nakushukuru sana na kufanikisha huyu kijana kuja hapa.
Haina shida, tuko pamoja mama.
Nakushukuru sana.
Mimi nakuombea jambo lifanye nini? Lishe salama. Kwa hiyo itakapokuwa jioni tutawasiliana basi.
Sawa.
Haya, no makini kata mwanangu.